Asante. Leo ni siku njema sana, siku ya wanawake duniani. Mimi nitumie fursa hii kuwatakia heri wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wapambanaji, wanawake wote ambao wana struggle kulea familia zao, kuhudumia familia zao na kushauri familia zao. Niwashukuru sana. Hususan wanawake ambao wanaishi na wanaharakati. Mungu awabariki sana. Nyie wanawake mmekuwa watu wa maana sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mmelea wanaume wenu wanaharakati wakati wote wakipambania nchi yenu. Nyie mmekuwa mpo nyuma yao. Wamesafiri nchi nzima, wake wa wanasiasa wanaojitambua nchini Tanzania. Mmewalea kipindi chote ambacho wao wakiipigania Tanzania, nyie mmekuwa nyuma yao. Mmewaombea, mmehudumia watoto wakati wote. Wakati wengine mmelala nyumbani peke yenu, waume zenu wakiwa wapo kwenye vituo vya polisi wakishikiliwa na serikali hii ya kihaini. Nyie mmekuwa mkiwapa moyo na kulea familia na kuwapa familia watoto, kwa sababu watoto wa wanaharakati na wake wanaharakati wanapitia mazingira magumu sana. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu kwa siku hii ya leo, awakumbuke na nyie, dua zenu, malengo yenu yaweze kufanikiwa, nanyi siku muweze kufurahia maisha kwenye nchi yenu ya Tanzania. Pili, niwape pole sana wanawake wote, niseme wajane wa kisiasa ambao waume zenu wameuawa na serikali ya Chama cha Mapinduzi wakati wakidai haki katika nchi yetu ya Tanzania. Mke wa Alphonse Mawazo, mke wa David Lwena, mke wa Daniel John na wake wa wanaharakati wote ambao wamepotezwa kwenye utawala huu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu siku hii ya leo. Najua siku hii ya leo mnaangalia watoto wenu, wengi wenu mnaangalia nguo za waume zenu zikiwa zipo kabatini. Mke wa Humphrey Polepole, mke wa Mdude Mpaluka Nyagali, mke wa Deusdedith Soka na watu wote waliotekwa na kuuawa siku ya tarehe 29, na ndugu hamjapata bahati ya kuwazika ndugu zenu. Wanawake siku hii ya leo ambao mmepoteza watoto siku ya tarehe 29, naomba Mungu awatie nguvu na ujasiri. Nyie ndio mlibeba watoto hao miezi 9 kwenye matumbo yenu. Wengine wametekwa hawajapatikana. Tuna wajane ambao hawakustahili kuwa wajane kwa sasa, ila watawala wameona wachague wachache wawe wana furaha na wengine msiwe mna furaha. Mke wa Azory Gwanda na watu wengine, wajane ambao mmeachiwa watoto ambao wame zenu walisimama kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awatie moyo sana. Wanawake wote wanaharakati, mabinti kwenye nchi yetu ya Tanzania ambao mnapita kwenye kila posti ya wanaharakati kutia moyo, kushare, kulike na kucomment. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu sana. Awabariki. Mnafanya kazi njema sana kwa sababu ya nchi yenu. Nimesema siku hii ya leo niwatakie heri. Nyie Mwenyezi Mungu afungue milango yenu. Kila mtakachofanya Mwenyezi Mungu akishike mkono, akionekane. Muingize kipato, lakini mwe mna moyo zaidi wa kuipenda nchi yenu ya Tanzania, kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa. Hata Biblia imeandikwa, amebarikiwa mwanamke Jaeli kuliko wanawake wote waishio ndani ya nyumba. Nawe ubarikiwe kama ambavyo Jaeli amebarikiwa kuliko wanawake wote waishio ndani ya nyumba. Msichoke. Ipo siku mtakuja kuishi kwenye nyumba, kwenye nchi yenu, mkiwa kwenye nyumba, mkiwa mna amani na furaha. Nyie ndio mnahangaika na kesi za mirathi kwa wakati mkubwa sana, kwa sababu mahakama zenu, tajiri yoyote akiipenda nyumba ya marehemu mume wako akaenda mahakamani, tajiri akatoa pesa kwenye mahakama zetu, hupati haki. Msife moyo, ipo siku tutapata katiba mpya na kila mwanamke atapata haki katika nchi yetu ya Tanzania. Msichoke kutuombea, nasi pia hatuchoki kutuombea. Mmefanya kazi njema sana, mmelea familia zetu wakati tuko katika maisha yetu ya hatari. Mmekuwa nasi, mmetushauri wakati wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huu ni ujumbe wenu leo kwenu kwamba nimewakumbuka na nyie wanawake wa Kitanzania. Nyie ni jeshi kubwa sana, msijidharau, mnaweza. Msiache kuzungumza haki, msiache kuwafundisha watoto wenu kweli ya taifa lao la Tanganyika.
Msiache. Msiache kuambia ukweli juu ya maovu yaliyotokea na yanayoendelea kutokea. Msiache kuambia chanzo kwamba ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Msiache. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia maisha marefu. Wale wote ambao mnapitia taabu msifadhaike sana. Ambao mnaishi na nguo za wapendwa wenu kabatini msifadhaike. Ipo siku Mungu atayakumbuka machozi yenu, atazikumbuka jitihada zenu za kuwatafuta wapendwa wenu. Ipo siku haki itapatikana. Ipo siku ukweli utajulikana. Msijali. Najua ni kazi ngumu sana kuishi na mtu na nguo za mtu aliyopotea kabatini. Sio kazi rahisi. Unayenisikiliza huenda sio baba yako wala sio mama yako, ila wale wahusika ambao wanaguswa na hiki ambacho nakizungumza. Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Nawatakia kila laheri. Ninawapenda sana. Msichoke wala msirudi nyuma, kwani ile siku njema ambayo imeandaliwa na Mungu kila mmoja ataifurahia. Asanteni, muwe mna siku njema ya mwanamke duniani, wanawake wa Kitanzania. Hii siku ya leo iwe mwanga kwenu. Poleni sana wanawake wa Chadema pia kwa kile ambacho mmepitia. Kile ambacho mmepitia leo kiwatie nguvu na morali ya kusonga mbele, kwa sababu Mungu anawaandalia sehemu njema ya kwenda kuketi, nanyi mtafurahia uhuru na ukombozi wa Tanganyika. Thank you. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda sana.